Bwana Yesu na asifiwe sana. Nimekuwa nikiongea kuhusu the spirit of rejection, ile roho ya kukataliwa. Na katika Biblia tumeweza kuona wale watu ambao wamepitia katika hiyo barabara, wale watu ambao wamepitia katika hiyo shida, wale watu ambao wameumizwa na roho wa kukataliwa, na pia tukaangalia na tukaona ya kwamba yale mambo ambayo husababisha kuwa possessed na the spirit of rejection. Siku ya leo ningependa tukaweze kuona ni mambo gani ambayo huwa inatokea wakati mtu ameingia katika dunia ya rejection. Jambo la kwanza, wakati mtu anapitia katika shida ya rejection ama ile shida ya kukataliwa, utapata ya kwamba watu wengi hujisikia wako duni sana, hujisikia ya kwamba hawafai wakiwa mbele za watu, hujisikia ya kwamba ni wadhaifu, hujisikia ya kwamba hawatakikani. Mara nyingi utaona ya kwamba ni watu ambaye huwa wanajishukia, ni watu huwa wanajidharau, ni watu ambaye hawataki kukaa na watu kwa sababu ya kufinywa, kwa sababu ya kusukumwa na roho ya rejection ama the spirit of rejection. Jambo lingine ni ya kwamba wale watu ambaye huwa wanapitia katika hiyo roho, katika hiyo barabara, katika hiyo dunia ya rejection, wakati mwingi utapata wale watu wanakaa kinyume sana kwa mambo mengi, wanakaa against, hawaamini mambo, wanakaa kinyume, wanakaa violent. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao kumekuwa na ule mjengo na ile imani ya kwamba wakiwa mbele za watu hawatakikani, na kwa hivyo katika kule kuwa possessed na hiyo spirit wanakuwa kinyume sana na mambo mengi. Hasa ni ngumu sana yule mtu kuamini jambo. Unaweza kumwambia jambo lakini anakosa kuamini. Kwa nini? Kwa sababu ya kufinywa na kusukumwa na ile spirit ya kukataliwa. Jambo lingine ambalo hutokea kwa wale watu ambaye wamekuwa possessed na the spirit of rejection ni kwamba hujisikia kujinyonga. Wakati mwingine utaona kwa sababu ya msukumo wa spirit rejection, unapata mtu amejinyonga, mtu amejitupa kwa maji, mtu amekunywa sumu baada ya kusukumwa sana na ile roho ya kutopendeza, ile roho ya kukataliwa inasukuma mtu mpaka unasikia amejiua. Watu wengi sana wamejinyonga, watu wengi sana wamejitupa kwa mito, watu wengi sana wamekunywa dawa kwa sababu ya kusuguliwa, kwa sababu ya kusukumwa, kwa sababu ya kuteswa na roho ya rejection. Jambo lingine ni ya kwamba yule mtu hujisikia amefinyiliwa, hujisikia ya kwamba hana starehe, hana starehe, hana amani. Ni kana kwamba ni mtu anapitia katika barabara ya kufinywa, hana amani, hatulii. Jambo lingine ni ya kwamba huwa na roho mbaya. Watu wengi ambaye huwa wanapitia katika roho ya rejection huwa na ile spirit, wanakuwa na hasira, ni watu wanakasirika, ni watu wanakuwa na chuki kwa sababu ya kuhangaishwa na roho ya rejection. Watu wengi utakuta ya kwamba wanakuwa na ile roho mbaya, roho ya chuki na pia roho ya wasiwasi. Wanakaa wako na wasiwasi, wanakaa ni watu wanaogopa, hawana ile imani, hawana ile confidence kwa sababu ya kuteswa, Na spirit ya rejection. Jambo lingine ni ya kwamba wale watu utapata ya kwamba ni watu wanakaa don't care, watu wanakaa hawajali, na ndiposa nikasema ya kwamba hakuna kitu kibaya kama kuwa possessed na roho ya rejection. Unakuta mtu kwa sababu ya kuteswa na ile roho anakaa ni kana kwamba ni mtu ambaye ni don't care, ni don't care, hajali. Ni mtu anakaa tu, anakubali chochote kikitokea tu ako tayari, kwa sababu ni kana kwamba ametosheka na maisha, amefika mwisho na maisha, hajali, ni don't care, kwa sababu ya kusumbuliwa na kuhangaishwa na the spirit of rejection. Aha. Jambo lingine, mtu ambaye asiyebadilishwa. Kile ameamua, ameamua. Hata ukijaribu kumpatia alternative, kumbadilisha huyu mtu ambaye anapokuwa possessed na spirit of rejection, kumbadilisha inakuwa ni ngumu sana. Kile ameamua, anaamua ni hivyo, na hataki jambo lingine. Hivi ile anaona ni hivyo, inakuwa ni hivyo. Ni ngumu sana kumbadilisha. Jambo lingine ni ya kwamba liyo mtu hatakagi kusumbuliwa, hatakagi kusumbuliwa kabisa, hataki disturbance. Mtu ambaye anapitia katika roho ya kukataliwa ama amekuwa possessed na the spirit of rejection ni watu ambaye hawataki kusumbuliwa, ni watu ambaye wanakaa hawataki kusumbuliwa, ni watu ambaye vile ameamua ni hivyo, na huwezi kuja umbadilishe umuonyeshe jambo lingine kwa sababu ya kupitia katika shida ya rejection. Jambo lingine ni watu ambao wanapenda kuwa very lonely. Watu wanataka kukaa kando, anataka akae peke yake, hataki kukaa na watu, wako very lonely. Anataka tu kukaa peke yake, anyamaze, atafakari, hataki story mingi, hataki mambo ya watu, anakuwa very lonely. Wale watu wengi ambaye wanakuwa possessed ama wanasumbuliwa na roho ya rejection ni watu ambao wanataka kukaa kivyao, wanataka kukaa peke yao, hawataki mambo ya watu. Wanaona kama wanasumbuliwa, hawataki maneno, anataka tu ajikuje pale peke yake na usimletee maneno, maana ni mtu ambaye anaweza kasirika anytime. Ni mtu ambaye haamini watu, hata wakati unamletea mambo ya ukweli anaona kama ni uongo. My God, Bwana atusaidie sana. Ni watu wako very lonely, ni watu ambaye wana hasira na ghadhabu. Jambo lingine ni watu ambaye hutumiwa na watu vibaya. Utaona watu wengi kwa sababu ya that rejection, anaweza tumiwa na mtu, anafanyishwa kazi na mtu, anatumiwa vibaya. Watu wengi sana especially wale watu ambao wana pesa, ni matajiri, wanapenda sana wale watu ambao ni desperate, wale watu ambao wamefika mwisho, na huwa wanawatumia labda kufanya kazi, labda kufanya kibarua. Ni watu ambaye wakati mwingine watatumiwa vibaya na watu. Jambo lingine ambalo hutokea ni ya kwamba hutumia vitu vya watu ovyo ovyo. Ukimpatia kitu ni ngumu sana huyo mtu arudishe kile kitu kikiwa sawa, maana ni mtu anakaa don't care. Unaweza kumpatia kitu yako, lakini akirudisha ameharibu, ameharibu. Unampatia simu, akikurudishia ameharibu. Unampatia kitu, unampatia kitabu, akirudisha kimeraruka. Ukimpatia nguo na labda ni mpya, akirudisha ameharibu. Ni watu wanakaa design nyingine, ni watu ambaye ni don't care, ni watu ambaye wako somehow careless, especially kwa vitu vya watu wengine. Ukimpatia kiatu akirudisha kimerarulika, na labda wewe umekuwa na hiyo kitu kwa miaka nyingi, lakini once umempa, wakati akirudisha ameharibu tayari.
The spirit of rejection. Na wakati tulipokuwa tukiangalia maandiko, tukaona wale watu ambao wamepitia hiyo. Hebu kumbuka, tuliona kuhusu Mefiboshethi ambaye alikuwa kilema. Kwa sababu ya that rejection, yeye mwenyewe alikuwa anajiona kama mbwa ambaye amekufa. Yaani amejidharau mpaka amefika level ya kujiona ya kwamba hafai mbele za watu. Mpaka wakati mfalme Daudi anatumana, nendeni mletee Mefiboshethi, anauliza, mimi ambaye ninakaa kama mbwa ambaye amekufa, nawezaje kwenda kwa mfalme? Angalia, kwa sababu ile roho, oh my God, imemtesa mpaka amekosa value, mpaka ameona ya kwamba hafai, hastahili. Okay, jambo lingine ni kule kukosa kuamini. Kuamini Mungu hata wanadamu. Nimeongea kuhusu imani. Hawa watu hata ukimwambia kitu haamini, hata ukimhubiria neno la Mungu bado haamini, anaona kama ni uongo. Yaani amesumbuliwa, akili zimesumbuliwa, moyo wake umesumbuliwa. Hata kuamini Biblia ni ngumu, kuamini mchungaji ni ngumu, kuamini mtu ni ngumu, kuamini rafiki yake ni ngumu. Ni watu ambao wanakaa katika dunia yao ya mateso. Jambo lingine ni ya kwamba wale watu hushindwa kujieleza. Most of these people ambao wako possessed na the spirit of rejection ni wale watu hata unaweza kumkosea na unaweza kumkosea akusitaki, na mkienda kwa kesi umshinde. Hawajui kujitetea. Unakuta mtu hata ukimkosea na mpelekane kwa chief, bado hata kujitetea hajui, atashindwa. Unaweza kumkopesha pesa ama unaweza kumkopa pesa alafu badala ya kumlipa umustaki na umshinde. Hawajui kujitetea. Ni watu ambaye hawana lugha, ni watu ambaye hawajui kuongea, ni watu ambaye unaweza kumtesa kweli. Maana hata ukimpeleka polisi na wewe ndio umemkosea bado utamshinda tu. Hata ukimpeleka kwa chief bado utamshinda, na labda wewe ndio umemkosea. Jamani, this spirit, hii roho ni mbaya, inatesa watu. Hata mahali wako na haki hawajui kujieleza. Hata mahali, oh my God, hawanaga lugha ya kujitetea. It is a bad spirit of rejection. Hushindwa kujieleza hata kujitetea. Mtu wa hasira hujaribu kujipendekeza. Nimesema kuhusu hasira, tena ni watu ambao wanajaribu kujipendekeza kwa watu. Ni watu kwa sababu ya ile shida ya rejection, utaona ya kwamba mtu anajaribu kujipendekeza, aone kana kwamba atapendwa, aone kana kwamba atapendeza. Mara nyingi utapata kwa sababu ya mateso ya rejection, huyu mtu anajaribu kujipendekeza kwa watu, kujipendekeza kwa sababu anaona hakuna mtu anamtaka. Akienda kwa watu wanamuondokea, akifanya kitu kidogo watu wote wanainuka juu yake. Utakuta kwamba anaishi maisha ya kujaribu kujipendekeza kwa watu, aone kama watu watamlete karibu, aone kama watu watampenda, aone kama watu watamfanya kuwa mtu wa value. The spirit of rejection. Okay, jambo lingine ni ya kwamba ni watu ambaye hupenda kulipiza kizazi. Wanapenda sana kulipiza kizazi. Mkikosana huyu mtu ni ngumu sana kukusamehe. Anataka hakikisha ametenda kitu, anataka hakikisha amekufanya jambo. Ni watu ambaye wako na, kwa sababu ya kuhangaishwa na hiyo roho, wanapenda kulipiza kizazi. Mkikosana, ukikosea, anataka tu ahakikishe ya kwamba kuna kitu amekufanya. Oh my God. Bwana na tusaidie sana. Ni watu ambaye wanapenda sana kujikinga, self defense.
Anataka kujikinga, anataka kujikinga. Hawa watu ambaye hupitia katika hii spirit ni watu wanatembeaga wakiwa na silaha. Ni mtu ambaye saa yote ako tayari kujikinga ama kujitetea, kwa sababu ndani yake anaamini ya kwamba dunia haimpendi, watu hawampendi. Kwa hivyo anatembeaga saa yote ni kama suspect, ni kama mtu ambaye anangoja mabaya, kwa sababu ya kuteswa na the spirit of rejection. Aha. Jambo lingine ni ya kwamba ni watu ambaye hushika mambo sana. Ukimkosea hata sahau. Unafikiri mambo iliisha, kumbe bado anakumbuka tu, kumbe bado yeah. Ni watu ambaye hupenda kushika mambo sana, hawana msamaha. Mkikosana bado wanakumbuka hili jambo, amelishika sana, amelishika sana, amelishika sana. Jambo lingine ni ya kwamba ni watu ambaye saa zingine wanapenda kujisifu, kujitukuza, wakijaribu kuona kana kwamba watakubaliwa na watu. Wakati huyu mtu anaongea, anataka kujipaka mafuta, anataka kujisifu kiasi, anataka at least, oh my God, may God help us. Ni watu ambaye wanapenda kujisifu, ni watu ambaye hulaani haraka. Huyu ni mtu ambaye atakulaani haraka sana, ataashiria maneno ya laana haraka sana, kwa sababu wanakaa katika dunia ya hasira, wanakaa katika dunia ya kukosa kuamini watu. Kuashiria laana ni haraka sana, especially wale wazazi ambaye wamepitia rejection, wanalaani watoto wao sana, maana wakati anaongea, anaongea akiwa amebebana na shida zote za rejection ambazo wamepitia katika maisha. Kwa hivyo wakati ataanza kuongea, anaashiria tu mambo ya kuangamiza. Okay. Aha. Jambo lingine ni ya kwamba mke na bwana wanakuwa suspicious. Ikiwa mama anapitia the spirit of rejection, itakuwa ni ngumu sana kuamini mzee. Ni ngumu sana kuamini ya kwamba bwana yake ni mwaminifu. Ikiwa mzee anapitia rejection, inakuwa ni ngumu sana kuamini ya kwamba mke wake ni mwaminifu. Wanakaa suspicious, wanakaa suspicious, wanakaa suspicious. Mama kwa sababu ya rejection anaonaga tu huyu mzee si mwaminifu. Mzee kwa sababu ya rejection anaonaga tu huyu mke wake si mwaminifu. Wanakaa katika hiyo maisha ya kuwa suspicious to each other. Jambo lingine ni ya kwamba wakati mwingine utakuta yule mtu ambaye ni possessed spirit of rejection ni mtu ambaye ako na wivu. Akiona mtu amebarikiwa anasikia uchungu. Mara nyingi wanakuwa na shida ya kuona wivu kwa sababu ya ile rejection. Akiona mtu mwingine ameinuliwa ama amebarikiwa, ni kana kwamba anasikia uchungu, ni kana kwamba hafurahii, ni kana kwamba anaona vibaya. The spirit of rejection husababisha mtu anakuwa na wivu. Jambo lingine ni kule kujilaumu. Kule kujilaumu, unakuta mtu anajilaumu mwenyewe, hajalaumiwa na mtu, lakini yeye mwenyewe huwa anajilaumu. Kwa nini nilizaliwa? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi napitiaga hii? Kwa nini mimi tu? Kwa nini? Anakuwa na ile hali ya kujilaumu mwenyewe. Mtu ambaye anasumbuliwa na spirit of rejection ni mtu ambaye huwa anajilaumu, anajilaumu saa yote, anakaa suspicious saa yote, anaona mimi ni mbaya. Hebu imagine, anajifanya self judgment, anajihukumu mwenyewe hata kabla hajahukumiwa na mtu, kwa sababu ya kusumbuliwa na the spirit of rejection. Nimeongea kuhusu kule kujidharau.
Na kujihukumu. Unakuta mtu amejidharau. Imagine mtu amejikataa, amejidharau, anajilaumu. Na ndio sababu nimekuambia ya kwamba hawa watu wengi wamesukumwa na spirit mpaka wamekunywa sumu. Wengine wamesukumwa na spirit mpaka wamejinyonga. Wengine wamesukumwa na hii roho mpaka wameua watu, mpaka wamefanya vituko. Na nikakwambia hata wengine saa hii wako gerezani. Mtu alipitia rejection mpaka akafanya kisanga, mpaka akafanya jambo ambalo linaweza kumfanya ahukumiwe. Jambo lingine, mtu ambaye anapitia rejection akiona watu wanaongea, kuna ile roho inamuonyesha wanaongea juu yako. Akiona tu watu wanaongea, kuna ile roho inamuonyesha, unaona hao wanaongea juu yako. Yaani ni mtu anakaa katika dunia ya shida, katika dunia ya suspicion. Mkisimama tu mnaongea mambo yenu, ile roho inamwambia sasa, angalia wanaongea juu yako. Yaani ni watu wanakaa dunia ya kuteswa na maroho wa rejection. Hata wakati mnaongea mambo yenu, ile roho inamuonyesha ya kwamba wanaongea juu yako. Oh my God. Naomba Bwana atusaidie sana, especially wale watu ambao wamevamiwa na wamekuwa mahabusu na wamekuwa mateka wa roho ya rejection. Aha, jambo lingine, nimesema kuhusu kushindwa kujieleza, kushindwa kujitetea, na tena ni watu ambao wamejaa aibu. Watu ambaye wamejaa aibu ni watu ambaye wanaaibika, ni watu ambaye hushindwa kujieleza, ni watu ambaye hujidharau, ni watu ambaye wanajihukumu, ni watu ambaye hawana amani, ni watu ambaye, oh my God. Bwana na tusaidie sana. Na ndiposa nikasema ya kwamba ni vibaya sana, ni vibaya sana usikubali kutumiwa na roho mbaya kuingiza watu katika dunia ya rejection, ya rejection. Wewe mzazi una watoto, usipende watoto wengine, unadharau wengine. Maana ukidharau mtoto mmoja na umpende mwingine, anayedharauliwa anazama katika dunia ya rejection. Wala wazazi ambaye wana tabia ya kupenda. Unajua saa zingine utaona mtoto amebarikiwa, amesoma sana, amekuwa ni mdozi, ametajirika, mpaka unakuta katika familia zingine yule mtoto ambaye ametajirika ana pesa nyingi, anafanywa kama Mungu wa familia. Ni makosa, ni makosa jameni, ni makosa jameni. Bwana asifiwe sana. Ni makosa, ni makosa, ni makosa. Ni ombi langu jioni ya siku ya leo, tunapovamia na kuangamiza na kuharibu the spirit of rejection, jameni, tuhakikishe ya kwamba tunapenda watu wote. Na ndiposa nikasema hata ukikutana na mtu ambaye ni kilema, ujue anapitia rejection. Ambaye haoni, ujue akipitia ile hali anapitia rejection. Ukiona mtu ni masikini, ujue anapitia rejection, usimchekelee. Lakini ni lazima tufanye kazi ya Bwana katika ku-encourage, kutia moyo wale watu ambaye wanateseka, wale watu ambaye wanaumia, wale watu ambaye wamekataliwa, wale ambaye wamedharauliwa. Ninapoenda kumaliza, nataka kusema hivi katika jina la Yesu, rejection is a bad spirit, ni roho mbaya. Jameni, wale wote ambao mnapitia rejection, naomba jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za Bwana zitembee kwa njia kubwa, mpate kufunguliwa kutoka hii gereza la rejection.
la kukataliwa. Usisahau wakati tulipoangalia Biblia tukapata ya kwamba wale watu wote ambao walipitia hiyo njia walimalizia kuwa mashujaa, walimalizia kuwa bingwa, walimalizia kuwa watu wa maana, walimalizia, oh my God, kuwa na majina makubwa. Hata wewe ambao unapitia that hiyo barabara ama hiyo njia ya rejection, mwisho wako kuna ushindi, mwisho wako kuna baraka, mwisho wako jina lako ni kubwa. Bwana Yesu na atubariki sana. Ningependa tumalize kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa sababu ya wakati wote ambayo umenipa nafasi ya kunena juu ya roho wa kukataliwa. Jioni ya siku ya leo naamini wale wote ambao wameteswa na mapepo wa rejection watamalizia kama watu wa maana, watamalizia kama watu wa heshima katika jina la Yesu. Yesu Kristo mwana wa Mungu, baada ya rejection alimalizia kama Bwana wa mabwana na mfalme wa falme. Yusufu baada ya rejection alimalizia kama mtu mashuhuri katika wizara ya kilimo nchi ya Misri. Jefitha baada ya kutembea katika barabara ya rejection alimalizia kuwa kiongozi wa familia yao wana wa Israeli. Baba, katika jina la Yesu, mtumishi wako Ana baada ya kupitia barabara ya rejection alimalizia kuzaa nabii Samueli katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, Mefiboshethi baada ya kupitia barabara ya rejection alimalizia katika ikulu ya mfalme Daudi. Baba, katika jina la Yesu, wale wote ambao wanapitia njia watamalizia kama watu mashuhuri. Baba, katika jina la Yesu ninaomba ukaweze kutenda miujiza, kutenda mambo makubwa, kuleta mabadiliko kwa wale wote ambao wanateswa na hii roho, nikiamini kwamba imeshindwa katika nguvu za msalaba wa Kalvari. Yote ni kwa sifa na utukufu wa jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen, amen, amen.